Sasa hivi mtu ana miaka 25, 26, hana kumbukumbu. Dada mmoja akaniambia, ni Mauki, mimi najikuta nakula ndizi, namenya ganda, natupa ile ufunguo wa gari kwenye dustbin, ganda naweka kwenye pochi. Ngoja nikupe facts, ukweli chache tu kuhusu majeraha au makongwa au nira za hisia pamoja na nafsi. Facts about emotional and mind bondage. Fact ya kwanza ni kwamba haya maumivu na hizi nira zina uwezo wa kudwell kwenye maisha yako mpaka ukawa mtu mzima na ukafa, kama huwezi kutakuja kuzishughulikia. Zitakaa na wewe na wokovu wako hivyo hivyo. Zinaweza kukaa kwenye maisha yako siku zote. Fact ya pili, maumivu na zile relapse zinaweza zikarudia hata kama zilikuwa zimeisha, pale ambapo utajikuta uko kwenye experience inayofanana na kile kitu. Kwa mfano, nimekutana na watu wengi ambao walikuwa ana jeraha la nafsi na hisia kwa sababu aliachwa au aliumizwa na mtu fulani au alifiwa, alafu akapona, mambo yakaenda. Siku moja anakutana na kitu kinachofanana na yule mtu, labda gari la yule mtu, anashangaa maumivu yameanza tena, anamkumbuka. Nilikuwa na client moja ambaye aliumizwa sana na boyfriend wake, alafu boyfriend wake alipofanikiwa kwenye maisha akawa ni mtu anaonekana sana kwenye serikalini. Sasa akiongea kwenye TV anasema kila nikimuona nazima. Sasa utazima mara ngapi? Ameshaendelea maisha, ameshaenda, lakini akimuona. Kwa mara nyingi zinaweza zikarudi pale ambapo unapita kwenye hisia au kwenye mambo kama yale. Lakini tatu, experience kama hiyo ina uwezo wa kuathiri afya yako ya mwili na akili. Experience hiyo ina uwezo wa kuathiri afya yako ya mwili na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko athari nyingi. Kabla sijakwenda kwenye nini ufanye na nimalizie hapo, ziko athari nyingi, labda nikupe athari za hivi vifungo. Athari ya kwanza, chronic stress. Sasa stress ziko za aina nyingi. Kuna level ya kwanza, level ya pili, alafu level ya juu. Level ya juu inaitwa chronic stress. Ukifika kwenye chronic stress, utakapogundua kwenye chronic stress, unaanza kuona magonjwa ya mwili yanakutesa. Magonjwa ya mwili yanakutesa. Athari nyingine, kumbukumbu, kupoteza kumbukumbu. Sasa hivi mtu ana miaka 25, 26, hana kumbukumbu. Simu umeweka mwenyewe kwenye pochi, unatafuta kwa kila mtu. Dada mmoja akaniambia, ni Mauki, mimi najikuta nakula ndizi, namenya ganda, natupa ile ufunguo wa gari kwenye dustbin, ganda naweka kwenye pochi. Kumbukumbu. Tatu, matatizo ya kiafya, afya ya akili, mental health problem. Mental health problem. Nne, depression na sonona. Tano, personality disorder. Sasa watu wa Mungu, jamani, personality disorder, mkagoogle huko mtaelewa personality disorder ni nini. Kuna vitu ambavyo vinaitwa personality disorder. Mojawapo inaitwa OCD. OCD sio Officer Command of Defense ile ya polisi, hapana. OCD ni obsessive compulsory disorder. Sasa watu wenye OCD, ukitaka kujua una OCD, OCD ni disorder, personality disorder. Ukitaka kujua una OCD, unapenda kufanya kitu kile kile kurudia rudia. Kwa mfano umefunga gari, alafu unarudi ndani, kuna kitu kwambia hujafunga hivi, umefunga kweli? Unaenda tena unalifunga tena, unarudi, unarudi. Kuna kitu kwambia kama hujafunga vile, kama hujafunga. Au unafunga mlango unaenda kulala, kuna kitu kwambia hujafunga mlango, unaenda unauhakikisha, unaona umefunga. Unarudi kulala, kuna kitu kwambia hivi unafahamu unaweza kuta hujafunga. Unaweza kutoka zaidi ya mara 4. Ukijigundua hivyo wewe una OCD. Haleluya. Wale wenye OCD tupo. Nyingine inaitwa ADHD, Attention Deficit Hyperactive Disorder, ADHD. Sasa hii mara nyingi watoto, kuna wazazi wana watoto wana ADHD. Kule Ulaya na Marekani ukiwa na mtoto mwenye ADHD anapewa attention na serikali, anatunzwa. Huku kwetu unapambana na hali yako wewe mwenyewe mzazi. Naomba nikwambie, kama una mtoto mtundu na una dada mmoja wa kazi, huyo mtoto wako ni mnomo mtundu. Watu wenye ADHD unakuwa na wadada watatu. Mmoja akiwa anakula kumshika mguu, mmoja mguu huu, mmoja kushika bakuli. Yaani mdada mmoja haiwezekani. Na hawezi kusoma kwenye shule ya kawaida kwa sababu ni mtundu kupitiliza. Ni changamoto, ni disorder. Bwana asifiwe.
Sasa hizi disorder ziko nyingi, wengine hatujui. Kwa kufupisha tunasema huyu kalogwa. Ya nini kuwaza mambo mengi wakati hatuyawezi? Kalogwa. Au ukiokoka uamini uchawi unasema ana pepo. Tunafupisha mambo, maisha yaende. Wengine unakuta ana ADHD, ana changamoto. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa ziko nyingi hizo, nyingine tutafundishana siku nyingine. Kuna nyingine inaitwa HSDD, Hyperactive Sexual Desire Disorder. Sasa hiyo mara nyingi ni ya wamama. Ziko nyingi ambazo ni personality disorder. Kwa unaweza kukaa na mpendo ukae nyumbani unakemea pepo kila siku, kumbe ana personality disorder. Changamoto au effect nyingine ya kiafya, magonjwa ya mwili. Ukifungwa kwenye hivi vifungo, naomba nikuhakikishie mtumishi wa Mungu, utapita kwenye magonjwa ya mwili bila kujua. Naomba nikutajie magonjwa yafuatayo: cancer, high blood pressure, low blood pressure, disability za hapa na pale, matatizo ya figo. Jamii, ukiona jamii ambayo ina changamoto nyingi za figo na mambo mengine kama hayo, kati ya fakta nyingine za kidaktari zinaweza kuhusika, lakini na fakta mojawapo ni kwamba kuna level ya stress imeongezeka. Diabetic, wale wenye sugar, ulcers. Siku hizi mjini kila mtu ana ulcers. Kienda kwenye training kwa kila mdada, mbona ulichi na ulcers? Mpaka unatamani kuambia na mimi nazo. Yaani kama vile ni ujiko. Mimi na ulcers. Naambia basi na mimi nazo. Yaani kama vile wewe una ulcers hujaokoka, unajua eh? Na ulcers. Usitutishe. Usiruhusu furaha yako iondoke. Lakini sita, jifunze kutoka kwenye hiyo changamoto. Learn from it. Usiache kuchukua somo kwamba sintorudia tena, hii tabia imenipa addiction, sirudi huku tena. Take a lesson. Saba, move on. Ruhusu maisha yaendelee. Lakini swali linakuja, how can you move on? Tunakwenda kwenye ya mwisho, spiritual intervention. Hakikisha unamruhusu Kristo. Hakikisha unamruhusu Jehova Shama. Hakikisha unamruhusu Jehova Shalom, Mungu wa amani. Yesu Kristo akawatokea wanafunzi wake akawaambia, amani ni wapayo, sio sawa na ulimwengu utoavyo. Ruhusu huyu mwenye amani hii aingie moyoni mwako akusaidie. Usikamafleji mwenyewe, ni ngumu. Ufanye nini kwenye spiritual intervention? Cha kwanza, confess, kiri. Cha pili, repent, tubu. Na kama ni vitu ambavyo unaona vinaendelea kwenye familia yako, tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, tubu kwa ajili ya watoto wao. Maandiko yanasema vitu vingine vinaendelea kizazi cha tatu na cha nne. Then ruhusu damu ya Yesu Kristo ikusaidie, ikutakase. Ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze.